Walikutana hawa kwenye kundi A, JKT Tanzania wakiwa kinara wa kundi na alama zake 28. Ni mpira mrefu ameuseta ameweka kwenye kamba. Ala, mlinda mlango yuko wapi pale? Ni kama alikwenda likizo kusalimia watu, wakamsalimu pale pale. Poldrick Isaya anautumbukiza mpira katika kamba, akiandika bao lake la pili katika hatua hii ya nano bora msimu huu, akiwaambia tulieni na akiwatuliza pia. Lakini furaha ambayo inarudi kwa Dodoma Jiji, wakiwa wanawaza kama alama tatu zinaweza kupatikana baina yao. Ilikuwa ni bao la kikatili mno, akaambia ni moja, hiyo ni moja. Tazama hii, aliwekewa na akasetiwa bila kutuliza vile vile. Mlinda mlango akabaki amesimama tu kama amepigiliwa misumari. Tazama hapa, mlinda mlango ni mpira ambao umekaa kwenye kamba. Safari yao nzuri sana wakipita JKT Tanzania. Umewekwa mpira wa ndani, Samson Abel amemkamua kwanza, ameutia mpira kwenye net. 1-1, 1-1, mabibi na mabwana. Samson Abel hakutaka kuwapa furaha ya muda mrefu Dodoma Jiji, amewarudisha kule kule walikoanzia, akifunga bao la kikatili sana. Bwana mdogo fundi huyu, anajua boli huyu, mguu wake unamwiba mno na una sumu kali mithili ya nyoka hivi, akibaki kumduaza mlinda mlango na anagoma tu Wilbard Katunzi. Tazama hapa shida ilipoanzia, alimwacha wa kwanza na akaweka pasi tamu sana ikapita pale pale, akamkomba wa kwanza, wa pili akakubali na akaupeleka kubaya mno kwa Dodoma Jiji. Wamesikia maumivu mno, mithili ya mtu anayepigiliwa msumari kwenye kidonda kibichi. Alikuwa ni Samson Abel akipokea pasi ambayo ilitoboa mithili ya pini katika mtandio. Wameanza tena, Geoffrey Kasanga ameweka mpira ndani kule, nafasi ile, amempindua kwanza, ameutia kwenye net, anawatanguliza kwa bao la pili. Poldrick Isaya anafanya kile kile alichozoea, akipikicha pikicha kichwa chake. Hii ni kusema kwamba utamu kunoga na ni furaha iliyokolea ndani yake, ndicho ambacho anamwambia. Anamwacha mlinda mlango wa JKT Tanzania hana lolote la kufanya, masikini Salum Kibwana. Lakini furaha iliyoje kwa Dodoma Jiji ambao anatangulia kwa bao la pili. Amekuwa katili na amekuwa mkali mno mithili ya joka lenye sumu kali. Tazama pasi ya viwango hiyo na bao la maana mno, alikwenda akamtingisha mlinda mlango na akausweka mpira kwenye net. Pale pale alichomoka katikati yao, hapo hapo ambapo walihisi wamezuia, kumbe ndio sehemu ambayo walikuwa wamempa nafasi. Daudi Athumani ameweka mpira njiani, Abel Samson amemwacha wa kwanza na wa pili, ameweka cross ya chini chini kule. Oh yes! Ameweka kwenye kamba. Vile vile ambavyo alifunga ndivyo ambavyo hivyo hivyo atasawazisha. Ni kama uliza ni kujibu, sema niseme, weka niweke, funga nisawazishe, mpaka itajulikana tu. Geoffrey Damian Kasanga mpaka mlinda mlango anabaki kushangaa. Ni pasi nzuri sana na ni bao lilofungwa kwenye viwango bora mno. Tazama hapa, Samson Abel alimchukua wa kwanza akamkomba wa pili. Tazama pasi yake imetoboa mithili ya pini katika mwili wa mwanadamu, na ni mpira ambao umeunganishwa mpaka ndani ya kamba, wakiandika bao la kusawazisha JKT Tanzania. Huyu Samson Abel huyu ana mambo mengi sana mguuni kwake. Geoffrey Damian Kasanga ameweka mpira moja mrefu, umegongwa mpira kichwa kuloweka kwenye neti. Samba sote maana, akifurahia kila alicho nacho, anasema mwanaume. Anamnyanyua na kumsimamisha kocha wake, akiweka bao moja zuri sana. Festo Matonya anawarudisha mchezoni, anamwacha na masikitiko na manunguniko ya hali ya juu Salum Kibwana. Tazama hii, Kona ya maana, akaenda juu, aliganda kama sekunde 3 hivi, aliporudi akashindilia na kichwa. Ni mpira ambao umegonga kwenye side net, ilisikika tu chwa, mpira umekaa kwenye net. Waliotangulia tena ni Dodoma Jiji, na ni kazi ya kusawazisha kwa JKT Tanzania ambao mikono kichwani kwa hivi sasa. Kwenye dakika 10 zilizobaki, wekwa mpira wa ndani, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Mwamuzi amesema ni mkwaju wa penalty. Amechomoa kadi ya njano kama sehemu ya silaha yake. Tazama hapa, mpira ambao ulibutua kwenye maeneo ambayo ni very tight. Saidi Mkondo, ni mpira ambao umejaa kwenye net. Ame level scoreboard ni 3-3. Anapiga penalty ya maudhi mno. Ipo siku ataua mtu kiwanjani kwa ajili ya penalty kama hizi. Amekuwa ni mkatili sana kwenye mipira hii. Ni huzuni kubwa inayobaki kwa Dodoma Jiji. Ni kama anawasindikizia msiba. Tazama wanavyoangalia. Huyo hapo Said Hassan Mkondo. Shida ilianzia hapa. Ni mpira ambao ulibabatiza. Mwamuzi akaita miguu 12 ya mtu mzima. Penalty ya kikatili mno. Alimuacha mlinda mlango akiwa na gaagaa mithili ya nyoka aliyeshiba zaidi.